Day that we come back to you with our psychosocial program. My name is JaneKimata. I am a counseling psychologist working with Jewels Counseling Center. And we were with you last week and we talked about suicide. And we promised that we are going to take you through some mental illnesses today. So before we start, can we have a word of prayer? Father, in the name of Jesus, we want to thank you for a new day. Lord, as we go to learn more about mental illnesses, come through for us and teach us. We desire to learn so that, Father, you may take away ignorance from us, because it is you who gives wisdom to the people that you love. We thank you and we bless you, for this is our prayer of faith. In Jesus' name, amen, amen, amen. Siku ya leo ningeomba nijaribu kutumia Kiswahili ili niweze kuwafikia wengi wetu ambao lugha ya Kimombo saa zingine inakuwa changamoto. Kwangu pia ni changamoto kutumia Kiswahili haswa kwa mambo ya kisaikolojia, lakini nikisaidiwa na Mungu nitajaribu. Leo tunataka kuangalia kuhusu magonjwa ya akili ambayo ndio tunaita kwa lugha ya Kimombo mental illness. Na magonjwa ya akili ni magonjwa ambayo yanasumbua mawazo yetu, fikra zetu, alafu yanaonekana kupitia kwa tabia zetu. So unapata tabia ya mtu imebadilika ni kwa sababu mawazo yake haiko sawa. Na sana sana unapata mtu saa zingine hata magonjwa mengine ya akili yanasababisha magonjwa mengine ya mwili ambayo ni ya kawaida. So siku ya leo nataka tujiulize ni nini haswa husababisha magonjwa ya akili, ama what are the causes of mental illnesses. Kabla tufikie kujua ni magonjwa mangapi tuko nayo ya akili, ningeomba kwanza tujiulize ni nini haswa, ni nini kiini cha magonjwa ya akili. Na kitu cha kwanza ni kutokana na jamii ama hereditary traits, ama mambo ambayo imetokana na familia. Tunaona kuna watu katika familia ambao wako na magonjwa ya akili na inapitishwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Na ninakumbuka katika Kiafrika watu huangalia the genealogical tree ama ule mti wa ukoo, na unapata mtu akiufuatilia unasikia babu wa fulani alikuwa ameugua magonjwa ya akili, dada yake fulani ama mjomba, na inaenda hivyo katika familia. Kwa hivyo tunaweza kusema sababu moja ya magonjwa ya akili inatokana na ukoo wa mtu ama familia ya mtu. Na kwa hivyo ukijua katika familia yenu kuna hiyo there are those traits, inafaa ujichunge sana ili uweze kuishi maisha bila hayo magonjwa. Ni kwa sababu unaweza kuprevent, na tutawaambia baadaye jinsi unavyoweza kufanya kama umetoka katika ukoo ambao uko na magonjwa ya akili, ili wewe ujiepushe na kushikwa na hiyo maradhi. Kitu kingine cha pili ni environmental exposures before birth, ama vile mtoto anakuaga ameachiliwa wakati kabla hajazaliwa. Kwa mfano, mama ambaye akiwa na mimba anakunywa pombe ama anatumia dawa za kulevya kama kina bangi na zinginezo, kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba mtoto atakayempata anaweza kukua na magonjwa ya akili. Kwa hivyo naongelesha wamama siku ya leo, mjiepushe kabisa. Hata kama wewe hukunywa mvinyo, hata kama wewe unatumia dawa za kulevya, wakati uko na mimba, kumbuka huyo mtoto mwenye umebeba unaweza kusababisha magonjwa ya akili kwake kupitia na chenye unatumia. Na kwa sababu hapa tupo nazungumzia watu ambao wanaenda kanisa. Kumbuka mama ya Samsoni Alipoambiwa chenye atakula, kimoja cha vile vitu aliambiwa asitumie ni mvinyo. Aliambiwa usitumie mvinyo wakati umebeba mimba ya huyu mtoto. Kwa hivyo nami na washauri wazazi, wakati umebeba mimba, tafadhali chunga chenye unakula na unakunywa, ni kwa sababu kinaweza sababisha magonjwa ya akili. Kitu kingine ni lifestyle ama life experiences. Kuna watu ambao wana kazi ambazo ziko na stress sana. Kwa mfano anahusika na kazi za kudeal na wagonjwa ambao ni ama kama kazi tuseme ya polisi kwa mfano. Unapata polisi zile vitu sisi hatuwezi fanya ndio tunaitaga. Wanapatana na wakora, wanapigana, kwingine kuna vifo vinatokea katika ajali za aina yoyote, polisi utawapata pale. Kama kuna shida kama za bom na nini katika taifa, utapata askari wetu wako pale. Kwa hivyo hiyo kuwa exposed na hatari kama hizo inaweza ikafika mahali hiyo stress ikasababisha magonjwa ya akili ya aina fulani. Pia tuko nao pia wauguzi wetu ambao wanafanya kazi mzuri sana, but kila siku wanakumbana na changamoto nyingi sana ambazo zingine ni magonjwa ambayo ni magumu hata kutatua ama hata kutibu. So hao juu ya maisha yenye wanaishi pia wako katika hatari ya kupata shida kama hizi. Kitu kingine chenye kinaweza kuleta pia ni kitu tunaita brain chemistry. Katika akili ya binadamu kuna vitu zinaitwa neurotransmitters, na sijui hizo niziiteje kwa lugha ya Kiswahili, mtaniwia radhi kwa sababu sipati neno mzuri la kutumia. Na hizo neurotransmitters zinaweza zikapeana wrong signals za zingine kwa sababu zimekuwa damaged. Could be inaweza kukua imedamajiwa juu ya ajali, mtu akapata ajali ya ikamuumiza kichwa, ama akafanyiwa surgery ya kichwa na sehemu fulani ya akili ikaguzwa, ambayo inasababisha kuoperate katika hali hii ama ile ingine. So hiyo ikaleta imbalance kwa hizo vifaa tunaita neurotransmitters, na hiyo chemical inakuwa iko impaired. So inapopatikana hivyo, huyo mtu hupatikana ako na maradhi ya akili, na ndio hiyo tumeita mental illnesses. So na ninataka tujiulize, ni kina nani wako katika hatari? Ni kina nani haswa wako katika hatari kubwa sana ya kupata haya maradhi ya akili? Na hiyo pia iko tu karibu na hizo causes ama vitu zenye zinasababisha magonjwa ya akili. Na tunaona watu ambao wametoka katika ukoo wenye uko na historia ya magonjwa ya akili wako hatarini sana ya kupata hayo maradhi. Kitu kingine pia ni watu ambao wanafanya kazi katika sehemu zenye zimejaa stress, sijui niiteje stress kwa Kiswahili, na kazi zao ziko na changamoto za aina nyingi nyingi ambazo saa zingine zinaweza kuwa nyingi zaidi kwao. Juzi tulikuwa tunazungumzia kuhusu depression na tukasema kwamba kiini kimoja cha depression ni stress ambayo imepita kiasi. So wenye wanafanya kazi katika mahali kuna changamoto kali kali zinawaletea stress, inaweza sababisha vitu kama kufiwa na mtu ambaye ni wa karibu sana, ama kutambaratika kwa ndoa, that is divorce, inaweza pia leta, kwa sababu mmoja they've not come to terms properly na chenye kimetendeka. Kitu kingine ni magonjwa ya mengine. Kwa mfano, kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababisha magonjwa ya akili, na moja ya hizo ni chronic medical conditions kama diabetes. Sisemi watu wa diabetes wote wanamalizia katika kupata magonjwa ya akili, hapana, but unaona ugonjwa huo ni ugonjwa unaishi nao kwa muda mrefu. So kama mtu hajaweza kukubali kabisa, anaweza kujikuta amepata aina moja ya ugonjwa wa akili ama nyingine. Pia magonjwa kama HIV and AIDS, ambapo kama mtu hajaukubali kabisa kwamba ameungua huo ugonjwa Na hatumii dawa zake vilivyo, unaweza kumpata huyo mtu stress imemzidi, na kwa hivyo inaweza kuleta magonjwa ya akili. Lakini sisemi ati hizi ninataja ni lazima zisababishe magonjwa ya akili, hapana. Kama mtu ako na hayo maradhi na ameyakubali na anatumia dawa vizuri na amejikubali jinsi alivyo, sio lazima apate magonjwa ya akili. Then sababu nyingine ni kama mtu akipata serious head injuries na ama kama kichwa kimeumia, unaweza kupata mtu ameanguka, hata watoto haswa. Watoto wadogo ni vizuri tuwachunge kabisa wasije wakaanguka. Wengine nasikiaga wanaanguka kutoka kwa kitanda, wanaanguka chini. So inaweza sababisha magonjwa ya akili kama mtoto ameumia mahali ambapo ni pabaya katika kichwa chake. Kiini kingine pia ni utumizi wa pombe na drugs. Kutumia pombe kupita kiasi na pia kutumia madawa ya kulevya kuna kuwa ni kiini kimoja. Hao watu wako katika hatari ya kupata magonjwa ya akili ni kwa sababu pombe na dawa za kulevya kuna venye zinaguza akili ya binadamu. Pia mtoto ambaye ako na historia ya kupitia changamoto za child abuse alipokuwa anakuwa, ako pia katika hatari, especially wale wamerepiwa. Unapata kuna ile uchungu wa akili alisikia na wa mwili, na hiyo pia inaweza kukua hao wako more vulnerable kuliko wale watoto wengine wenye hawajapitia changamoto kama hizo. Na pia kama mtu amewahi ungua magonjwa ya akili tena, a previous mental illness, inaweza pia kukua huyo mtu ako at a higher risk ya kushikwa na maradhi ya akili kuliko yule mtu ambaye hajawahi pata shida kama hiyo. Wapendwa, leo ninataka tuone ni nini haswa tukitaka kujua mtu anaungua magonjwa ya akili, ni vitu gani tutaona kwa huyu mtu. What are the symptoms? What are the symptoms of a person mwenye ako na mental illness? Na ninapowazungumzia nataka mjue ya kwamba magonjwa ya akili ni mengi mengi na tutayataja. Nikiweza nitayataja kadhaa leo, na tutakuwa tunafafanua kila ugonjwa baadaye. Tunashika ugonjwa mmoja, tunauongelelea vizuri, viini vyake na kila kitu kuhusu. Na siku ya leo siko na mwenzangu Elda Ng'ang'a, amepatikana na shughuli mahali, lakini naomba Mungu nikuwe nitaweza kuwapa information kama Mungu alivyopenda tufanye siku ya leo. Kwa hivyo nataka tuangalie tu kwa haraka tu, kwa sababu hizi symptoms tutakuwa tunazirudia tukichukua ugonjwa mmoja kwa mmoja kwa mmoja. Na symptoms za kwanza ni ya kwamba huyu mtu husikia huzuni ambayo sio ya kawaida na moyo wake huo umeshuka chini. Anakuwa na kuhuzunika kwenye si kwa kawaida. Kwa mfano, unapata mtu anahuzunika na hakuna kitu chochote kimefanyika katika maisha yake cha kusababisha huzuni. So unapata kama ni mtoto ako tu na huzuni na unamuuliza ni nini na kuhuzunisha, na hujafiwa na hujapata habari zozote zenye ni za kuhuzunisha, unapata mtoto bado ako pale tu hana furaha. So hiyo ni dalili moja ya kuwa mtoto anaweza kuwa akiugua ama huyo mtu anaweza kuwa akiugua magonjwa ya akili. Kitu ingine ni mtu kukua confused ama kuchanganyikiwa, confused thinking or reduced ability to concentrate. Unapata mtu hawezi kuconcentrate vizuri ama kushika maneno vizuri. Unamwambia kitu anasahau kwa haraka, ama anatafuta kitu na amekishika na haoni kiko wapi, kumaanisha ya kwamba akili zake zimeafektiwa na ndio maana ako hivyo. Ama kuchanganyikiwa tu, unaona mtu amechanganyikiwa kiasi, hajielewi mambo anafanya akiwa amechanganyikiwa. Hiyo ni dalili ingine ambayo hutakiwi kuignore. Then unapata mtu akiwa na uoga mwingi, excessive fears or worries, na kusikia akiwa guilty. Unaona mtu ni muoga na uoga wenye si wa kawaida, ama anasikia anajilaumu kwa mambo yenye hajafanya. Hiyo pia inaweza kuwa ni dalili ingine ya mtu kuwa ako na shida ya akili. Ama extreme mood changes of highs and lows.
Unapata mtu ako na mood imechange, inabadilika badilika kama weather. Saa hizi amefurahi, amechangamka kabisa, dakika hii ingine ako chini chini kabisa na huzuni na labda hata analia. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba huyo mtu kuna kitu katika akili yake chenye hakifanyi kazi vilivyo. Then ingine ni withdrawal from friends and activities. Kupata mtu hataki tena kupatana na marafiki zake, na pia zile vitu amezoea kufanya hataki kuzifanya tena. Unapata mtu hata kazi hataki kuenda, hataki atembelewe na mtu, hataki kuongelesha watu, akisikia watu wanakuja anataka kujificha ama kujifungia kwa nyumba. Hiyo pia ni dalili ingine ambayo mnatakiwa muangalie. Then ingine ni significant tiredness and low energy levels. Unapata mtu amechoka kila saa, anakaa akijinyoosha ama anayawn, unakaa naye unaona anayawn, anajinyoosha, unamuuliza ni nini, nasikia kuchoka, na labda hata ni asubuhi tu ameamka tu, lakini bado anasikia amechoka. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba kuna kitu chenye hakiko salama. Shida ingine ni usingizi, either kulala sana ama kukosa usingizi. So ukapata mtu analala kupita kiasi, jua huyo mtu sio eti ni kulala tu anataka, kuna shida fulani, either akili imechoka na kuna kitu inamsumbua kwa akili, ama unapata hapati usingizi kabisa, anakuambia siku 3 hajalala. Hiyo pia ni dalili ambayo unatakiwa uangalie, ujue huyo mtu huenda ikawa ako na ugonjwa fulani wa akili unamsumbua. Then kuna kitu tunaita detached from reality ama being out of touch with reality. Huyu ni mtu ambaye anazungumza maneno ambayo hayako real. Unaona mtu anasema vitu ambavyo havitendeki saa hizi ama haviambatani na chenye kinatendeka wakati ule. Hiyo ndio tunaita being out of touch with reality, na tulizungumzia sana wakati tulikuwa tunazungumza kuhusu depression, na tukasema huyu mtu huongea mambo ambayo haya make sense. Kwa mfano unapata mtu anaongea kuhusu being out of touch with reality, hajavaa nguo na yet anasema amevaa, ama anakuambia amenawa na huku msikia akioga, na anatembea uchi but anakuambia huoni nimevaa nguo. Huyo mtu hayuko in touch with reality, na kwa hivyo hiyo inamaanisha kuna shida fulani ako nayo ya kiakili na ni vyema aangaliwe. Inability to cope with daily problems or stress. Unapata kuna mtu hawezi kabisa kabisa kukumbatia stress yoyote. Stress hata ile kidogo hataki. Akisikia stress tu unaona hawezi kucope nayo. Normally vile sisi ukiona ka stress kadogo tu na either unaka push kwa mind yako nyuma ama unakakumbatia hivi na unaendelea, yeye hawezi. Akifika hapo anakwama na hawezi kutoka hapo. Kitu ingine unapata watu wakiwa na shida ya kukunywa pombe. Unapata mtu hakuwa anakunywa pombe, sasa anakunywa zaidi zaidi ya vile alivyokuwa anakunywa kama alikuwa anakunywa beleni. Kama hakuwa anakunywa, unapata ameanza kukunywa pombe ama kutumia dawa za kulevya. Hiyo inamaanisha kuna kitu anajaribu kutorokea kupitia kwa kukunywa pombe, na kwa hivyo ni vyema aangaliwe. Another one is sex drive changes. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mambo ya ngono unapata kama ni mwanaume ako na bibi ama bibi mwenye ameolewa inaenda chini. Jinsi alivyokuwa anafanya hicho kitendo unapata hajiwezi tena, hana hizo nguvu tena, na kwa hivyo inamaanisha kuna kitu ambacho kimetendeka kwa akili. Sex is in the mind, na kwa hivyo kama haiwezekani inamaanisha kuna kitu kinasababisha. Tutakuwa tunaangalia kuna magonjwa ya akili ambayo yameshikanishwa pamoja na mambo za sex, na wapendwa, it will be a very interesting area to learn. So tukifika hapo tutawapea information nyingi zaidi. Kitu kingine cha kuangalia ni excessive anger, hostility or violence. Hasira ya kupita kiasi na pia ukali, ukali wenye si wa kawaida. Unapata mtu ni mkali, ni mkali na hiyo si kawaida yake, ni kitu tu imemkujia. Hasira inampata na tuvitu tudogo tunamkasirisha. Hiyo inamaanisha huyo mtu kuna kitu inamsumbua na inafaa aangaliwe. Wengine ni kukua na mawazo ya kujiua.
Amejaa mawazo ya kutaka kujiua, anataka kwenda safari na hataki kurudi, na anaongea na mnayasikia akiyasema, na hiyo inamaanisha ya kwamba huyo mtu hayuko sawa. Saa zingine magonjwa ya akili yanaleta physical problems kama vile kusema mtu anaumwa sana na kichwa, wengine wanaumwa na joints, wengine ni tumbo inaleta shida. Kwa hivyo kama hii shida haitatuliwi na madawa, kama umekunywa dawa za painkillers za kumaliza kuumwa na tumbo ama kichwa na haiishi, ni vyema pia uangaliwe kama shida yako ni ya kiakili. Muda wetu umeenda wapendwa sana sana sana, na sijui kama tutaweza kuangalia leo aina za maradhi ya kichwa. Naomba niwapatie could be effects za magonjwa ya akili, then tukikuja next week, kwa sababu tunakuaga na nyinyi kila wiki, nitawaongelesha kuhusu aina tofauti tofauti ya magonjwa ya akili, because sitaki kuwakimbiza niwapitishie vitu zenye hamtaelewa. So leo nataka tuone what are the effects za mental illness. Kitu kimoja ni kwamba magonjwa ya akili huleta family conflicts. Kukiwa na mtu ako na magonjwa ya akili, kunakuwa na shida za kijamii. Mwanzo kabisa magonjwa ya akili watu hawajapata kuyaelewa vizuri, na unapata sana sana watu hawatreat magonjwa ya akili kama ugonjwa mwingine ule. Kwa hivyo unapata watu wa familia wanasema mtu ni kujifanya anajifanya, huyu ni kutaka anataka kudraw attention, kwa sababu hawajazoea magonjwa ya akili. Na ndio maana tukaanzisha hii program ili wapendwa wetu tuwaelimishe muweze kujua ya kwamba magonjwa ya akili ni magonjwa kama magonjwa yale mengine yoyote yale. Kwa hivyo unapata kunakuwa na shida ya kijamii, could be ni bwana na bibi wanakosana kwa sababu ya huo ugonjwa, ama the extended family haswa inaleta shida kwa sababu hawaelewi mwenye ni mgonjwa ni nini kinasababisha. Na nadhani niliwaambia mwanzo ya kwamba magonjwa ya akili sana sana yanakuaga na challenge ya kuonekana kama ni yako na uhusiano na mambo za kiroho. Sana sana watu wakipata mtu ni mgonjwa, magonjwa ya akili hayachukuliwi ni magonjwa tu, bali unapata watu wanataka kuona huyu mtu ni kupangawa na mapepo, hii si kawaida. Na so kabla wampelekee daktari wamemzungusha mahali kwingi sana. So wapendwa, nataka niwaombe mjue ya kwamba magonjwa ya akili yako na yanapona. Kwa hivyo usisungushe mgonjwa umpeleke kila mahali, then finally wakati amedhoofika kabisa ndio unampelekea daktari wa magonjwa ya akili. Then unapata pia kuna social isolation. A lot of stigma. Watu wakiwa na magonjwa ya akili kuna stigmatization sana katika community yetu. Unasikia mtu akiambiwa toka hapa wewe umechizi, wengine hata hawataki wahusishwe na huyo mtu kwa sababu anajulikana ni mtu mwenye amegonjeka magonjwa ya akili. Lakini kama hatutengi kando wale wanaugua malaria na magonjwa mengine, wapendwa, hata hawa ni wagonjwa, na kwa hivyo it's high time tuache ku-isolate hawa watu, but hiyo ni effect ingine. Then kuna problems with tobacco, alcohol and other drugs. Wakati huyu mtu ameshindwa hata yeye kujikubali na kujielewa, anakimbilia kwa pombe. Na mkumbuke tumesema pombe na drugs ni kitu kimoja ambacho kinasababisha magonjwa ya akili. So already mtu ni mgonjwa na huko ndio anakimbilia, kumaanisha it will worsen the case the more. Legal and financial problems. Unapata kabla watu wajue mtu ni mgonjwa ugonjwa wa akili, atakuwa amefanya makosa ambayo katika sheria za Kenya ni crime. So anaweza kwenda tu ni kwa sababu amechanganyikiwa na hayuko sawa, anachukua kitu cha mtu na anaenda nacho. Huyu mwenye amechukuliwa anadhania huyu ni mwizi wa kawaida, na so unapata mtu amepelekwa polisi na hata unapata amefungwa. Kwa hivyo inaweza sababisha hata kuingia jela, na yetu huyo mfungwa akili yake haikuwa timamu wakati alipokuwa anafanya mambo aliyofanya. Then inaleta poverty and homelessness.
Unapata mtu hana mahali pa kuishi, ndio maana unapata wengi wao wanakaa kwa street, wamechafuka huko na hakuna mtu wa kuwasaidia. Ni kwa sababu walipoona hakuna mtu anawakubali kwa nyumba zao, waliona ni vyema watorokee huko. Na ni mambo mengi mengi sitaweza kumaliza kwa sababu ya muda, ambayo yanatokana na magonjwa ya akili, lakini ninawaahidi ya kwamba tukikutana na nyinyi next time tutazungumza kuhusu the effects, tumalizie, alafu niwape sasa orodha ya aina za magonjwa za akili. Na ninawashukuru kwa muda wenu, Mungu awabariki. Sasa wacheni tuombe ndio tufunge kipindi. Baba, tuwashukuru kwa kutufunza. Tufunze Baba kuweza kutunza watu ambao tunaishi nao katika jamii zetu wakiwa na magonjwa ya akili. Tupe hekima Baba, tupe uwezo Mfalme, ni kwa sababu ni changamoto kuu sana kuweza kuishi na mtu akiwa na magonjwa ya akili na yet hatumuelewi. Tupatie huo uwezo Mungu, ili tukaweza kuishi nao na kuwaonyesha upendo kama jinsi utakavyo. Tunakushukuru na kukusifu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wapendwa, tuseme amen, amen, amen.